Karibuni sana wapenzi wasikilizaji katika kipindi ambacho ndio hivyo tunakutana na watu tofauti tofauti. Hii hapa ni Red Pro Media na leo hii tuna mgeni ambaye tuko naye kwenye simu, lakini ninataka tu niwaambieni kwamba ndio muda wa matax umefika, muda ambao watu tunakuwa tunawatafuta watu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatujazia tax. Ni muda ambao kidogo inakuwa ya kufurahia, kwa maana unaweza ukajikuta unapata 10,000, 12,000, 20,000 na kadhalika. Ndio muda ambao unajikuta unapata pesa nzuri ambayo unaweza ukafanyia maendeleo mazuri. Kwa hiyo challenge kubwa inakuwepo ni kutokana na kwamba kuwapata watu ambao watakufanyia kazi hiyo ya kujaza tax, kwa sababu kuna wengine ambao wanakujazia vitu lakini mwisho siku unadhulumiwa, aidha usipate kabisa hizo pesa, au ukajikuta unapata kiasi kidogo sana. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakiingia ndani lakini hawana vitu ambavyo ni waelewa ndani yake. Kwa hiyo nimekuletea kidogo mtaalamu ambaye ndio hivyo anajua mambo yote jinsi yanavyokuwa yanafanyika hapa. Kwa hiyo tumsikilize. Karibu sana ndugu yangu katika line hapa.
Naam,
Nafikiria mambo vipi kwanza huko?
mambo ni salama, pengine za hapo studio, ndugu mtangazaji.
Za hapa studio ziko salama. Labda uambie kidogo watu wewe ni nani, unaishi wapi na kazi ipi unaofanya, you know?
Ndiyo, kwa majina naitwa Paul Rugenyeka Yehu.
Paul Rugenyeka Yehu.
Ndiyo, niko maarufu hivyo, lakini pia unaweza ukaniita The Great.
Naam. The Great, yeah. Ndio jina ambalo kidogo watu wanakufahamu fahamu sana hiyo.
Ndiyo, napatikana ndani ya Marekani katika city ya Ohio, mji wa Cleveland.
Ohio. Okay.
Namba ya nyumba ni 7807 Colgate. Lakini pia zip code yangu ni 44102.
Okay.
Nafanya kazi kwenye hospitali ambayo ni maarufu hapa nchini, inafahamika kama University Hospital, nikiwa kama mhudumu wa chakula cha wagonjwa.
Okay.
Hiyo ndo kazi yangu kabisa hapa Marekani.
Mhudumu wa chakula cha wagonjwa.
Ukiulizwa
Okay.
kwamba kule tuna maana na wahudumia wagonjwa chakula kwenye
Kwa hiyo wewe chakula cha kizungu saizi umeshakuwa marafiki wazuri sana. Yeah.
yeah. Lakini pia ninafanya kazi kwenye kampuni ya Alpha na Omega ambayo pia inahusika na masuala ya tax return, na hiyo ina mafungamano, aidha tuseme mkataba halisi na kampuni yangu binafsi ambayo ni The Great Smart African Food Market LLC, ambayo kampuni hii ya The Great yenyewe inahusika na masuala ya usafirishaji.
Alpha na Omega. Okay. Naam. Yeah.
Ipo kambini Nyarugusu, ni Nyarugusu, lakini pia iko hapa kitambulika kiserikali, na tunafanya kazi pia za chakula cha kiasili, kwa maana kwamba ya kusambaza samaki, dagaa, samaki wabichi, wakavu, nguo, kila kitu unachokihitaji kutoka Afrika sisi tunahusika moja kwa moja kusambaza.
Naam. Okay. Okay.
Kwa hiyo, lakini pia ninafanya kazi za ukalimani, tunasaidia kuwezesha kwa wale ambao kidogo lugha ya Kiingereza haiendi, tunasaidia kuwezesha kwenye mashirika mbalimbali yanayopokea wakimbizi, lakini pia katika maeneo tunakopatikana, na hususan swala nzima la tax return.
Naam. Okay. Okay. Kuna vitu vingi sana ambavyo umetufafanulia katika utambulisho wako, na kwa faida ya wasikilizaji, hebu ngoja kwanza nigusie, kwa sababu sasa hizi tunataka kugusia mambo tu ya tax kwanza, licha kuwa kwa faida ambayo nafikiri watu watakuwa wameelewa kwamba okay, unasafirisha vitu vingi sana ambavyo umevizungumza hapo. Kwa hiyo wasikilizaji, hii ni opportunity, tuwasiliane kidogo na ndugu yetu Paul Rugenyeka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaturahisishia mambo ya machakula, mambo ya kusafirisha vitu nini na kadhalika. Lakini tuanze kwanza kwenye swala la tax. Umesema unafanya kwenye kampuni ya Alpha na Omega. Bana, hii jina Alpha na Omega kwa watu ambao kidogo wanaamini amini Biblia, Alpha mwanzo na mwisho. Kwa nini ninyi mliamua kuita Alpha na Omega?
Hii ina maana kwamba imani yetu ni ya Mungu na sisi hatuna mambo ya kona kona.
Okay.
Ina maana tunafanya mambo yaliyo na usahihi, haki ipo.
Okay.
Haya mzee baba, kwa hiyo ninyi ndo mwanzo na mwisho yani. Mpo vizuri zaidi.
Mwanzo na mwisho. Na maana ukipata matatizo ujue tutakuwa na wewe mwanzo mpaka mwisho, tutamalizana na
Ehe. Okay. Haya, hebu tuambie sasa swala la kwamba wewe ni specialist, eh? Unafanya tax specialist, yani kwamba bwana wewe ni special kabisa. Yani nini specialist? Eh? Kwamba unafanya kama umeshanielewa hapo kwenye swali yangu.
yes.
Utufafanulie vizuri kwanza tukuelewe umekweje, eh? Unafanya vitu ambavyo viko special zaidi.
Ndio, ninaposema specialist, mimi ni tax specialist, au ninaposema tax preparer ninamaanisha kwamba mimi ni jukumu la kutafiti na kuelewa maana ya sheria husika za ushuru, na pia nina uwezo wa kumkusanyia mteja taarifa zake kulingana na mahesabu ya ushuru aliyoufanya ndani ya mwaka mzima.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hiyo ndiyo maana halisi ya jukumu langu.
Okay. Kwa sababu unajua unaposema specialist ni katika maana kwamba labda inawezekana kuna ni taaluma fulani umeisomea, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwako wewe kwamba umepataje huu ujuzi, eh? Huu ujuzi mkubwa wa kuwasaidia watu kwenye swala nzima la tax return. Umesomea au umepata wapi yani ujuzi huu?
Ndiyo, nimesomea, taaluma ipo, na mafunzo haya nimeanza toka nilipokuwa Afrika hadi nimefika hapa Marekani mwezi Juni mwaka wa 2019, na nilikuwa nimetimiza miaka 2, na mara tu nilipofika hapa Marekani, hilo ndio lilikuwa jukumu langu la kwanza kupambana nalo.
Aha.
Kwa hiyo lilikuwa ni jukumu ambalo nilikuwa ninalifanya toka Tanzania, lakini Tanzania sikuwahi kumwezesha mtu yeyote kuweza kupata pesa yake, lakini ilikuwa ni jukumu ambalo nilikuwa nikilifuatilia kwa maana kwamba ya kusomea ili kuweza kujua na kuona ni namna gani nitakuja kukabiliana, kwa sababu Waswahili wanasema nia huanzia sehemu unakotoka mpaka unapoelekea.
Okay, Naam, endelea.
Kwa hiyo nilianzia ninakotokea mpaka nikaweka nia.
Okay. Umesema kwamba unaishi wapi? Unaishi Ohio, right?
Yeah, kwa sasa naishi Ohio.
Ohio, yeah, Ohio. Okay, tukirudi kwenye business card yako, nikiangalia hapa Paul Rugenyeka, lakini address yako ni Abilene, Texas. Kwa nini address ipo Abilene na wakati umetuambia kwamba unaishi Ohio?
Ndio, hapo ndiko kuliko makao makuu ya ofisi zetu, ndiko kuliko makao makuu yetu.
Oh, makao makuu ndio, eh?
Kwa hiyo sehemu niliko ni tawi, kama nilivyokuambia, nina mafungamano na shirika aidha kampuni ya Alpha na Omega.
Okay.
Kwa hiyo kampuni ya The Great Smart African Food Market ina mafungamano na Alpha na Omega. Kwa hiyo Alpha na Omega ndo makao makuu,
Okay. Okay. Okay, naam.
Abilene ndio makao makuu. Matatizo yoyote yale ambayo yanaweza yakapatikana kwa upande wa hapa nilipo, ikiwa yatakuwa juu ya uwezo wangu, basi yanasukuma moja kwa moja wapi? Kwenye ofisi kuu, makao makuu pale.
Makao makuu.
Ina maana hata kama mtu anaweza akanikosa mimi katika mawasiliano, anaweza akawasiliana na ofisi.
Safi sana. Naam. Na makao makuu na
Tunafanya kazi. Ndio,
Okay. Ukiwa unaishi Ohio, eh?
Ohio.
Ohio, yes, Ohio. Unajua hayo majina bana mengine utafikiri kwamba tunaongea Kichinese hapa bana. Yeah, Ohio. Huduma hii inapatikana hapo hapo tu ulipo au tunaweza tukaipata sehemu kwa sisi ambao labda mimi nipo Boise mbali kidogo na wewe, eh? Idaho. Nikitaka kujaza mataxi ni lazima nitafanyeje?
Huduma hii iko popote, huduma ya taxi popote, hata hapa Cleveland zipo tawi nyingi ambazo zipo sehemu yoyote, niseme Marekani nzima huduma hizi zipo, sema zina utofauti tofauti, na ni kwa mwananchi yeyote anayestahiki masuala ya ushuru wake wa mwisho, aidha tuseme marejesho ya ushuru wa mwaka mzima.
Okay. Yeah. Naam.
Huduma hii inapatikana ndani ya Marekani nzima, lakini especially kwa kile ninachokizungumza kwa hapa Cleveland, hapa ninakopatikana ndani ya state ya Ohio, huduma pia hapa nilipo.
Okay. Cleveland, Okay. Haya mzee baba, kazi hii ni kazi ambayo ina lawama nyingi sana, eh?
Ndio.
Ina vitu vingi mno ambavyo watu wanakuwa wana complain sana ndani yake. Nini ambayo ilikupelekea wewe kuanzisha huduma hii?
Kwanza nikuambie kwamba kazi hii ni kueleze wazi kwamba ni biashara na ni mfanyabiashara.
Yeah. Okay. Wewe ni mfanyabiashara ndio?
Hivyo lengo ni pamoja. Yes, na mimi ni mfanyabiashara. Kwa hiyo moja kwa moja kwanza ni katika kuendeleza taaluma yangu ya biashara, lakini pia nikueleze pia ni pamoja na kuangalia namna gani naweza nikasaidia jamii kuweza kupata marejesho yao ya ushuru bila tatizo lolote.
Okay. Kwa upande wa mtu akikuja kujaza taksi kwenu, mnamchaji kiasi gani?
Kiasi kinachochajiwa cha mtu anayekuja kujaza tax
Naam.
wazi kiuwazi inatokana na mtu nitakavyo, inatokana na mteja.
Okay.
Lakini niseme kwamba kwa Marekani nzima kisheria, Marekani nzima, unajua hapa ndiko kuna kukuaga matatizo ya watu. Kuna watu wanakuwa wanazungumza kwamba masuala ya tax yanakuwa ni free, ni bure, nini.
Naam.
Hapana, naomba tuambiane ukweli. Kwa Marekani nzima, sehemu yoyote ile utakayokwenda kufanyiwa tax, utakayoenda kusaidiwa, ujue utachajiwa dola 250 ambayo ni family tax, kwa sababu zipo aina mbili ya tax.
Naam. Naam.
Kuna family tax na simple tax.
Okay, nataka tena niwakumbusheni kwamba hii hapa ni Red Pro Media na kwenye line tunaye The Great au Yehu Rugenyeka. Jina lako mzee baba ni Rugenyeka. Ninaomba kidogo mtu ufanye mazoezi ya kutosha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tusilisahau. Okay, tuendelee kidogo kwenye maswali yetu, eh? Kwa maana bado kuna vitu vingi ambavyo tungependa kuvi.
Na labda nikurejeshe nyuma kidogo.
Naam.
Labda nikurejeshe nyuma kidogo katika swala nzima la kwa nini niliamua kuanzisha huduma hii.
Yeah.
Nilitaka pia nigusie swala kwamba kuna ndugu zetu ambao lugha hii ya Kiingereza bado ni tatizo kwao, hivyo wanakabiliwa na changamoto la kuweza kujaziwa, na huku wakihitaji wakiwa wanahitaji tu yani unakuta yuko ofisini anaweza kila maelezo anayoambiwa yeye anajibu yes, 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 you know.
Naam.
Kwa hiyo pamoja na hiyo nasaidia pia katika nafasi ya kusaidia wale ambao kidogo wanashindwa namna ambavyo wanaweza wakajieleza kwenye ofisi husika, lakini pia panapotokea matatizo ya taksi yake anashindwa aende kulalamika wapi.
Naam.
Wale wote tunasaidia, tunawezesha, tunasaidia kuangalia namna gani naweza nikahakikisha mpaka yule mtu anapata pesa yake.
Okay. Kwa hiyo hapo katika maana kwamba pia unawasaidia kuwaelewesha watu katika lugha ya Kiingereza, eh? Mtu sija akaibwaibwa vile.
Yes, kuwaelewesha kwa mambo yao. Kwa sababu kuna mtu anapewa W2 kazini, anapewa W2 kazini, ina maelezo, anajaziwa, hajaziwa nini, mwisho wa siku anaambiwa kwamba pesa yako ni pesa kadhaa. Yes, anaenda. Akiambiwa yes, akiambiwa pesa yako ni dola 2,000, anaenda, amesharidhika. Lakini hapana, unatakiwa kwamba tueleweshane, tuwekane wazi pesa zimepatikanaje. Ikiwa umehafiki na kama hujafiki, una uwezo wa kusema hapana, sitaki uendelee na hiyo application yangu, unaacha. Kwa hiyo ni swala la maamuzi ya mtu,
Okay. Ila
kwa sababu mtu hana jinsi, lugha haipandi, anasema tu yes yes.
naam. Yeah. So waga inatokana na nini mtu unajikuta umejaza mataksi lakini mwisho siku husipate chochote, yani unajikuta bana kimya hadi mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano na kuendelea. Yani unajiuliza hivi huyu jamaa tulijazaga au ilikuwa ni ndoto, eh? Eh.
Kwa zipo sababu nyingi. Ninaweza nikasema kwamba zipo sababu nyingi, lakini moja ya sababu kuu ambazo mimi ninaweza nikazisema kwa haraka haraka ni kujichanganya kwa mtu mwenyewe anayeziwa nini tax.
Naam. Naam.
Unaona? Kwa sababu serikali ipo wazi, sio yule anayejaza taxes sio ndiye anayetoa pesa.
Yeah.
Anayetoa pesa ni serikali, ndiye anayeamua, na serikali inaamua kupitia zile taarifa unazozitoa. Unatoa social security, unatoa ID yako au driver license, unaona eh?
Yeah.
Alafu unatoa W2 yako. W2 yako tuiweke pembeni kwa sababu ni maelezo ya kazini, hayana magumeshi.
Naam.
Lakini watu wanatakiwa wawe na reference fulani.
Mhm.
Kitu ambacho serikali huwa inakifanya kwenye fedha, hasa sisi, nasema kwa kibinafsi sasa, hasa sisi, kitu ambacho serikali huwa inakifanya, inachukua background ya mtu.
Mhm.
Wewe unakuta kwamba katika maelezo yako ndani ya Marekani umekuja huna ndugu yeyote, huna mtoto yeyote, huna mtu yeyote, lakini siku ya tax una watoto wawili.
Mhm. Okay.
Sawa? Umewatoa wapi? Kwa hiyo serikali, wakati yule mtu ambaye anapokea faili yako anachekecha chekecha, anaangalia background yako, hauna mdogo wako, hauna ndugu yako, hauna ndugu yoyote, lakini mtoto unaye, na wewe mwenyewe huna mke na hujawahi kuwa na mtoto.
Naam. Yeah. Mhm.
Umemtoa wapi mtoto? Kwa hiyo lazima wachekeche zile taarifa zako.
Mhm. Okay.
Wanapochekecha zile taarifa zako, kinacho unaweza kumkuta yule aliye na kesi yako, labda aliamka mbaya, alikosana na mke wake.
Uh-huh.
Wakati wamekosana na mke wake, atafuatilia kesi yako kwa umakini sana. Mwisho wa siku pesa yako inachukua muda. Kesho kesho kutwa utambana Paul kwamba yeye amefanya.
Okay.
Hapana.
Mhm.
Pale imeandikwa jaza tax kulingana na nini? Na maelezo yanayotolewa.
Naam.
Unaona? Kwa hiyo ni vizuri kujaza usahihi ili kwamba upate pesa yako kwa usahihi. Watu wanaojaza katika usahihi hawawezi kuambia kwamba wana machangamoto au wana matatizo wanakumbana nayo. Hapana.
Okay.
Lakini wale wanaohitaji mambo ya unajua sisi tena
Faida nyingi yani, faida nyingi.
napenda mambo ya kunani kupata sana.
Mhm.
Unaona, naona kwamba nijaza kama single, bora nitafute kuna namna ambayo hata siwezi nikaeleza hata kwenye mahojiano haya.
Okay.
Ndio.
Haya mzee baba, kutokana na muda wetu unatupa sana, labda niulize tu swali la mwisho, kwa maana hapa tayari tumeshapiga dakika takriban ya zaidi ya 17 hivi 16. Una wito upi ambao unaweza ukaelezea, kushauri au kivyovyote vile kwa watazamaji au wasikilizaji ambao wanatusikiliza kwa sasa hivi?
Ndio. Kwanza ninachowaomba, wito wangu ni kwamba hata kama uko nje ya Ohio, nje ya Cleveland, nje ya hapa ninakopatikana, naomba unaweza ukanitumia ID zako kwenye WhatsApp yangu. Namba yangu ya simu ni 216-357-8168.
Okay.
Narudia 216-357-8168.
Mhm.
Email yangu address ipo kwenye hiyo nani ambao unaiona hapo, hiyo kadi yangu.
Yeah. Naam, na nitaipitisha pia kwenye screen so wasijali.
Unaweza kanitumia kwenye WhatsApp, wananitumia. Anachohitaji kunitumia ni social security picha, ID ya state au driver license na W2. Kama ana claim mtoto, ananitumia social security ya mtoto pamoja na date of birthday, yani tarehe yake ya kuzaliwa.
Mhm. Naam.
Hivyo ndio vitu ambavyo tunahitaji. Vyote vinashikwa picha nzuri, mwanzo vinatumwa kwenye WhatsApp yangu.
Okay.
Usitume kwenye message kwa sababu Facebook sio sehemu ambazo ni salama, kwa sababu ni social security, na social security ndio maisha ya mtu hapa Marekani.
Naam. Yes, kwa hiyo waitume kwenye email address au kwenye namba yako ya simu, right?
Natuma kwenye email address au kwenye WhatsApp yangu. Basi hizo ndo sehemu mbili pekee ambazo ni salama kwangu kupata taarifa zake na kuweza kuhifadhi taarifa zake.
Okay.
Hizo sehemu mbili.
Mhm.
Tafadhali asiwe mtu wa kutuma nani kwenye message.
Okay.
Kule kwenye message mambo mengine. Kwa yeyote yule kwa yeyote yule ambaye yuko Marekani tunafanya huduma kwa wazungu, kwa wanani, yeyote yule, hatuna ubaguzi.
Naam. Okay. Ili mradi tu awe anaishi Marekani.
Naomba hiyo ndio, ili mradi awe anaishi Marekani, tunafanya kazi kwa yeyote yule.
Yeah. Tunashukuru sana mzee baba kwa muda wako. Tuna imani kwamba tumefaidika na vitu vingi sana ambavyo umetufafanulia. Labda tusiendelee kuongeza maswali mengi sana kwa maana tayari umeshatuelewesha vitu vingi sana.
Ndio.
Asante sana.
Hebu subiri. Asante.
Kwenye maiki ni Boss Elvis, na nafikiri kwamba tumeelewesha vitu vingi sana na Yehu. Ukitaka kujaza matax unaweza kuwasiliana naye. Na inaonekana kwamba huduma zao ni nzuri sana tena jepesi mno. Unajua wakati mwingine bora kuwa yani wakati mwingine ni bora kuwa mkweli na mwazi. Hii inakuwa inasaidia sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vitu vinaenda vizuri. Kwa hiyo wasiliana na ndugu yetu Yehu, na Kama vile jinsi mnavyoona kwenye screen, kampuni yao au jina ya kazini kule kabisa ni Alpha na Omega, alafu N Tax Service. Sijajua hiyo N ni nini, lakini ndio hivyo. Muhimu ni kwamba kujazia matax, wanafanya vitu vingi sana, na ofisi yao kuu inapatikana Abilene, Texas, na kuna mambo mengi sana ambayo nafikiri utafaidika sana ukiwasiliana nao. Asante sana, bado ni Red Pro Media.